Thibitisho kwamba wewe hauko chini ya sheria ni siku ulipobatizwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa sijui kwa nini inakuwa ngumu. Rafiki, kwa nini inakuwa ngumu? Kwa nini inakuwa ngumu? Kumbuka Adamu alipoteza uwana, Adamu alipoteza baraka, Adamu alipoteza uzima, Adamu alipoteza utawala. Hakupoteza trip ya kwenda mbinguni. Na kwa taarifa yako, Mathayo 24:14 inasema mwisho hautakuja mpaka injili ya ufalme wa Mungu ihubiriwe kwa watu wote kuwa ushuhuda. Kwa maneno mengine, mpaka watu wote wapelekewe mamlaka utawala wa Mungu. Kwa hiyo kama umezaliwa mara ya pili, badala ya kukaa unaangalia angani na msubiria Yesu atarudi saa ngapi, kagonge injili ya ufalme wa Mungu. Alafu mbili, katika Wakorinto wa kwanza 15:26 ukianza mstari wa 20 mpaka 26, anasema ule mwisho hauwezi kuja mpaka sisi tushinde mauti, mpaka wewe ushinde kifo, wewe unaniangalia. Kwa hiyo kama mimi na wewe tusiposhinda haji mpaka itakapotokea kizazi ambacho kitaweza kushinda mauti. Kwa hiyo safari ya kupiu hamna. Na huyu anayewahubiria kwamba ametumwa, amepewa wito wa kuja kuandaa kanisa linyakuliwa na watapeli. Haipo hapa.
Haleluya.
Ni tapeli ama amekosea. Kwa maneno mengine, anatakiwa atubu, ageuke. Amekosea, tumsamee kidogo. Usikasirike, si ndio ukweli? Sawa. Kwa hiyo katika Mathayo 3:13 hadi 10 na ngapi hiyo tumeangalia hadi 17, tunaona kwamba Yesu Kristo alitimiza haki inayotokana na nini? Na sheria. Okay, tutasema ushahidi mmoja hautoshi. Twende Luka 24. Luka 24 mstari wa 44. Yesu amefufuka, anaongea na wanafunzi wake. Anasema hivi, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya nani? Ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Kwa hiyo Yesu amefufuka, anasema ilikuwa ni lazima yale yote yaliyoandikwa katika Torati, manabii na Zaburi yatimizwe. Kwa hiyo sababu kwamba mnaniona nimesimama mbele yenu, yameshafanya nini? Yameshatimizwa. Kumbuka kule katika Mathayo 5:18 anasema yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka mpaka fanya nini? Itimizwe. Kwa hiyo hapa Luka 24:44 amefufuka, anasema ameshafanya nini? Yameshatimia. Sasa unaangalia Torati ya nini?
Amen.
Okay, ngoja nikuonyeshe kitu. Je, nikurudishe nyuma kabisa. Twende Yeremia. Maana kuna watu ni wasongo, wangeweza kumkosoa Mungu angemkosoa. Yeremia 31. Haleluya. Anasema hivi. Yeremia 31, nianze mstari wa 31 mpaka 33. Anasema hivi, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. 32. Si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Kumbuka tumeangalia katika Kutoka 19 mstari wa 3 pale, ukiteremka mpaka wa 6. Mungu aliwapa agano wana wa Israeli mlima Sinai. Anasema walifanya nini? Walilivunja. Hawakuweza kufanya nini? Kulitunza. Alafu wewe Mchaga mwenzangu, wewe unang'ang'ania hiyo amri 10. Unawezea wapi? Wewe mdengereko, wewe ero. Hawa jamaa wenyewe, Mungu mwenyewe anasema hawa jamaa walilivunja. Wewe utawezea wapi? Unakula chips na mayai, utawezea wapi? Hao walikula amana bado wakavunja lile agano. Anasema hivi 33, bali agano hili, anazungumzia agano jipya, ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Kumbuka watu waliozaliwa mara ya pili wanaitwa ni nani? Israeli. Naona sawa sawa. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mstari wa 34, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Anasema hivi, katika mioyo yao nitaandika sheria yangu, alafu mimi mwenyewe nitawafundisha, wala watu hawatafundishana jirani yake. Kumbuka tumeona Torati ilikuwa ni mwalimu mkuu wa kutuleta kwa nani? Kwa Kristo. Ilikuwa inatufundisha kwa sheria. Lakini baada ya kuja Kristo tunaye Roho Mtakatifu. Na Yesu anasema Yohana 14:26, atakapokuja huyo Roho, huyo Roho wa nini? Wa kweli, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Lakini twende Ezekieli 36. Ezekieli 36, 26 na 25 hadi 27. Ezekieli 36, 25 hadi 27. Anasema hivi, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Kumbuka wote wanaong'ang'ania Torati wana moyo wa jiwe. Wote wanaong'ang'ania amri kumi wana moyo wa jiwe. Na ndio maana amri kumi iliandikwa kwenye mawe. Mungu anasema nitatoa huo moyo wa jiwe nitie moyo wa nini? Wa nyama. Alafu anasema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa hiyo Mungu anasema unapokuwa umezaliwa mara ya pili, anakuwa ameandika sheria zake na hukumu zake katika moyo wako. Sawa sawa. Na ndio maana ukienda kwenye Warumi 8:14 mpaka ile 16 anasema hao walio nini? Walio na roho wa Mungu ama wale wanaongozwa na roho, hao ndio wana wa Mungu. Kuonyesha kwamba sheria za Mungu na hukumu za Mungu zimekwisha kuandikwa katika mioyo yetu. Na inawezekana tu hivyo kwa imani yako kuwa kwa Yesu Kristo. Sawa? Inakaa sawa? Ni ngumu sana jamani.
Hapana.
Kwa hiyo tunaposema kwamba sheria imekuwa mwisho, imekuwa mwisho nje, lakini imeandikwa katika mioyo yetu. Hatuendi kama maroboti tena. Waliokuwa wanaenda kwa sheria walikuwa wanaenda kama maroboti. Sisi sio roboti tena, tuna moyo wa nyama. Wanaong'ang'ania sheria, Torati, amri kumi, wana moyo wa mawe. Ndio maana wabishi ukiwasomea mistari hawaelewi wala hawakusikilizi, wanaanza kukujibu tu. Alafu wakipata nafasi wanaokota mawe wakupige. Sitaki kusema sana. Okay. Kristo ametimiza sheria, hajatimiza?
Ametimiza.
Kama ametimiza ina kazi tena?
Haina kazi.
Maana ilikuwa kazi yake kutuleta kwa nani? Kwa Kristo. Kwa hiyo Kristo alikuja mwenyewe, akatimiza haki ya sheria. Alivyoitimiza akaruhusu imani kufanya nini? Kuanza kutumika. Roho akaja juu, ikiwa ni uthibitisho kwamba tuko katika nini? Katika imani. Na sisi tumepokea Roho Mtakatifu kwa njia ya nini? Ya imani. Tumepokea baraka kwa njia ya nini? Ya imani. Tumepokea uwana kwa njia ya nini? Ya imani. Tumepokea utawala kwa njia ya nini? Ya imani. Okay. Wewe kama umewahi kufukuza pepo, unafukuza pepo kwa amri ya ngapi? Ya 7 ama ya 9? Na katika Marko 16 Yesu anasema ishara hizi zitafuatana na wao waniaminio. Kwa jina langu watafukuza pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Watanena kwa lugha mpya. Sasa mtu anakuja na kung'ang'anizia shika amri kumi, shika amri kumi. Hajazaliwa mara ya pili, huyu mtu hajajazwa Roho Mtakatifu, huyu mtu hawezi kuombea hata nzi.
Amen.
Twende Warumi jamani. Usidhani kwa na hasira. Paulo alikuwa na hasira zaidi, ndio anaambia ninyi wa Galatia nani amewaloga? Yesu anasema ninyi kizazi cha waasherati na msioamini. Mimi sijazungumza magumu bado. Warumi 8. Kumbuka tumekusha kuona Kristo alitimiza nini? Sheria. Yesu alitimiza nini? Torati yote. Naona sawa sawa? Okay, labda niweke vitu viwili kabla ya no. Tianza papa. Warumi 8 mstari wa kwanza. Tutasoma mpaka mstari wa 4. Anasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sawa? Sheria ya dhambi na mauti ni ipi? Torati, amri 10, Wakorinto wa pili 3:7. Sheria ya Roho wa uzima ni nini? Imani kwa Yesu Kristo. Mstari wa 3, Warumi 8:3. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Kwa hiyo anasema sheria ilikuwa dhaifu kwa sababu ya nini? Ya mwili. Na ndio maana ukisoma katika mlango wa 7 anasema sheria ni njema, sheria ni takatifu, haina shida, lakini kwa sababu ya nini? Ya mwili. Ilikuwa nini? Dhaifu. Ndio maana inaitwa nini? Huduma ya nini? Ya mauti. Kwa sababu badala ya kuleta uzima, watu walikuwa dhaifu katika mwili, wakawa wanaishia kufanya nini? Kufa. Sawa? Kumbuka tulianza kuangalia pale bustani ya Eden, walivyoambiwa usile katika mti huu. Nini iliingia? Mauti. Sheria ilipojitokeza tu, mauti. Okay, endelea kuing'ang'ania tu. Anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Kwa hiyo Yesu alihukumu dhambi katika nini? Katika mwili. Kwa hiyo imehukumiwa. Alafu anasema hivi, ili mstari wa 4, ili maagizo ya torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya roho. Ngoja tuweke sawa. Hakuna mwenye mwili anayeweza kutimiza torati wala kutimiza amri 10. Hakuna. Yesu peke yake ndo alifanya hiyo kitu.
Yes.
Sasa anasema hivi, wale ambao wako ndani ya Kristo, maagizo ya torati wao yametimizwa ndani yao kwa sababu wako ndani ya nani? Ya Kristo. Lakini wale ambao wamegoma, wanang'ang'ania amri 10, hawawezi kutimiza. Sijui niwaambieje mnielewe. Wewe mama na wewe baba, angalia jinsi unavyohukumu watu nyumbani kwako kwa sababu ya sheria. Angalia jinsi watu wanavyokuogopa, wanavyokaa mbali na wewe kama ukoma kwa sababu ya sheria unahukumu. Mungu hakumtuma mwana kuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewa kupitia yeye. Kama hujaweza kupokea rehema na neema na msamaha wa Mungu, huwezi kusamehe mwingine, maanake hujui namna ya kusamehe. Unajua kuhukumu na kuua tu. Na ndio maana unaomba, unahangaika, unasema mwanamke mchawi asiishi afe. Hiyo ni torati. Okay, ngoja nikusaidie kitu. Unasema mwanamke mchawi asiishi, lazima afe. Na wewe baba na wewe unasema mwanamke mchawi asiishi. Yo yo yo, mnapiga jeshi. Ngoja nikuulize swali. Yohana 10:10 nasema hivi, mwizi aji ila aibe, achinje, haribu. Mimi nalikuja wawe na uzima kisha wanao tele. Kwa hiyo Yesu alileta nini? Uzima. Shetani analeta nini? Mauti. Sasa wewe ulizaliwa mara ya pili, ukisimama ukasema mwanamke mchawi afe, unamwakilisha Yesu, unamwakilisha shetani?
Shetani.
Baba yako ni Yesu ama ni shetani?
Shetani.
Na wauaji wote sehemu yao ni jehanamu ya moto. Pamoja na ninyi mnaua wachawi. Kwa sababu wachawi wakifa wote ataokoka nani? Wewe mbona ulivyokuwa mzinzi na mlevi Mungu akukuua? Ama Mungu ameanza kuwa na upendeleo? Warumi 2:11 inasema Mungu hana upendeleo. Kama Mungu akianza kuua wachawi wote, anatakiwa awaue na ninyi mnaoua. Na ninyi mnaosengenya, na ninyi mnaofanya mambo ya kufuta wengine. Sijawahi kuona kanisa. Bwana Yesu lisaidie ile kanisa. Wewe kwani tunachukiana? Na unajua tunachukiana kwa sababu ya torati. Sheria ndio inafaa tuhukumiane, tuanze kuwekeana viwango. Huduma hii ni kubwa sana, huduma ile ni ndogo. Sisi tunajua zaidi, wale hawajui zaidi. Hawa mpaka watu wa duniani wanaogopa kuokoka. Kwa sababu sisi wenyewe tunabaguana, tunatafunana kama panzi kwenye chupa. Sasa Warumi 8:4 anasema ili maagizo ya torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda katika kufuata mambo ya mwili ama kwa sheria, bali kwa mambo ya nini? Ya roho. Maana anavyozungumzia mambo ya mwili wengi wanachanganya. Ngoja nikuonyeshe anavyozungumzia mambo ya mwili anamaanisha nini rafiki. Warumi 7 mstari wa 5 mpaka wa 6. Warumi 7 mstari wa 5 mpaka wa 6 anasema hivi, kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu hata tukaizalia mauti mazao. Bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko ama ya sheria. Kwa hiyo kama mimi niko rohoni, maana yake ni kwamba nini? Nimeikubali neema ya Yesu Kristo. Huwezi ukawa rohoni kama hujampokea Yesu Kristo kwa imani ama hujampokea Roho Mtakatifu kwa imani, haiwezekani. Na Warumi 8:9 anasema hivi, sikiliza Warumi 8:9 anavyosema. Anasema hivi, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, sorry, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata nini? Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo ndugu, kabla hujaja kuanza kuniambia shika amri kumi, shika amri kumi, nitakuuliza maswali kadhaa. Yesu anasema waaminio wanaponya, wanafukuza mapepo, wananena kwa lugha mpya, wakinywa kitu cha kufisha hakiwadhuru. Hawaumuumwi kama wewe. Wewe unang'ang'ania sheria, sio? Maana anasema hata kila vitu vya kufisha haviwadhuru. Ndio maana yake. Anasema hata akishika nyoka, poa. Sasa wewe unatimiza hivyo vigezo, unakuja kuniambia shika sheria, shika sheria. Ha? Na ndio maana Paulo anasema hivi, labda niongee hichi kitu hapa. Twende mara moja Wakolosai. Wakolosai 2 mlango wa 16. Hapa tunakuja kuisoma tena. Wakolosai 2 mlango wa 16. Anasema hivi, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Kwa hiyo unahukumu watu kwa ajili ya sabato? Anasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Lakini Biblia ya Kiingereza inasema but the substance is Christ, kwamba halisi ni Kristo. Haya yalikuwa ni kimvuli. Ngoja nikuonyeshe tena Waibrania 10. Waibrania 10. Anasema Waibrania 10 mstari wa kwanza. Basi torati kwa kuwa ni kivuli. Unajua maana ya kivuli? Yaani sasa na wewe uje kwangu saa 8 mchana nimesimama, alafu kimvuli kimetokeza kule, huko bize umepiga magoti unaongea na kimvuli. Sasa bwana Gadi, unajua rafiki wa Yesu bwana, mimi nilikuwa nakuja nataka kuongea na wewe bwana habari ya Injili. Alafu mimi nimesimama kule, wewe unaongea na kimvuli changu. Wewe utakuwa ni tairi ama una... Maana sasa torati ni kimvuli. Kristo ameshakuja ndo halisi sasa hivi. Anasema basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima. Kwa hiyo anasema torati ni nini? Kimvuli. Kwani unaangalia kimvuli wakati halisi imekuja? Alafu ngoja kuonyesha kitu. Waibrania 7:18. Sikia inavyosema. Waibrania 7:18. Anasema maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake. Sheria ina udhaifu ndugu. Haiwezi kukupa haki yenye standard ya Mungu, haiwezi kukupa haki iletayo uzima. Anasema hivi, na kutokufaa kwake. Anasema sheria haifai. Sio mimi nimesema. Waibrania 7:18, nitairudia tena. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Kwa maana ile sheria haikukamilisha neno, haiwezi kukamilisha nini? Neno. Anasema na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo twamkaribia Mungu. Ndio maana wewe unashika amri 10 uthubutu kumkaribia Mungu. Ili uende mbele za Mungu unaanza kujiita mimi ni mavumbi, mimi ni takataka, unagaragara, mimi ni nini, nini. Lakini Biblia inasemaje? Na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri tupate kupokea nini? Neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tukiingia tunaingia, tunanesanesa, tunaringa. Dadi nimekuja. Anasema mwanangu nimefurahi. Vipi za huko? Baba nzuri. Sasa rekebisha basi. Anarekebisha. Lakini wewe ukienda unalia, unagaragara, unaanza kutubu dhambi, unaanza kufanya nini? Kwa sababu gani? Unajiona na mwenye dhambi kwa sababu umeng'ang'ania sheria. Okay. Endelea tu kuing'ang'ania. Sasa nimalizie na vifungu viwili. Waefeso? No, nianze Wakolosai kwanza. Wakolosai 2 mstari wa 13. Wakolosai 2:13. Nitasoma mpaka mstari ule wa 15. Anasema hivi, Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye akiisha kutusamea makosa yote. Amesema baadhi ya makosa, anasema makosa yote. Mstari wa 14, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea wapi? Msalabani. Hati ya mashtaka ni nini? Torati. Naona sawa sawa? Maana kumbuka, pasipo sheria hakuna nini? Makosa. Kwa hiyo anasema ile hati ya mashtaka aligongolemezea wapi? Pale msalabani, isiwepo tena. Sawa sawa, eh? Alafu anasema hivi, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Anasema enzi na mamlaka za nani? Za shetani. Shetani alipata nguvu kwa sababu ya kuwepo kwa nini? Kwa sheria. Kumbuka shetani asingeweza kumjaribu Hawa kama Hawa asingekuwa na Adamu asingekuwa ameambiwa asile tunda la nini? La mti wa ujuzi wa mema na nini? Na mabaya. Alipata hiyo nafasi kwa sababu ya ile kitu. Kwa hiyo anasema ile sheria imeondolewa kabisa ili shetani asiwe na kitu cha kumjaribu nacho nani? Mtu. Tuko sawa? Sheria iliondolewa wapi? Msalabani. Kwa hiyo wewe unayekataa na kung'ang'ania sheria unasema Yesu hakufa msalabani, na unasema damu ya Yesu ni kitu cha ovyo. Sawa? Na kama unasema hivyo maana yake nini? Ngoja hata nikusomee. Twende kwenye Waebrania. Waebrania 10 mstari wa 26. Anasema hivi, maana kama tukifanya dhambi kusudi, dhambi tunajuaje dhambi? Dhambi unaijua kwa kutunza nini? Sheria. Kama hamna sheria unaweza kujua dhambi? Huwezi. Lakini kama uko ndani ya Kristo, sheria umeitimiza hujaitimiza? Kwa hiyo umeitimiza. Kwa hiyo hauwezi kufanya nini? Dhambi. Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana 3:9 anasema alizaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi. Tunaona sawa sawa? Anasema hivi, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu kwenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Si ndio? Wao wanaopinga nini? Wanaopinga. Sawa? Anasema hivi, mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje? Mstari wa 29, haikumpasa adhabu iliyokubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Manake wewe unaambiwa torati imeondolewa pale msalabani, alafu wewe unakataa unasema torati bado ipo. Umemfanyia jeuri Roho wa neema, hujamfanyia?
Umemfanyia.
Umemkufuru, hujamkufuru? Hiyo dhambi inasameka?
Haisamehewi.
Sitaki kuongea tena. Turudi kwenye Waefeso tumalizie. Waefeso 2. Waefeso 2:11, tutaanza mstari wa 11. Anasema hivi, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. Anasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Kwa hiyo issue ni nini? Kristo. Issue ni nini? Kristo. Issue ni sheria. Hasemi mlikuwa hamna sheria, anasema mlikuwa hamna Kristo. Tuko kwenye Waefeso 2:11, nimesoma sasa hivi niko na chanja mboga mstari wa 12. Anasema mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Kumbuka ahadi ilitolewa kwa Ibrahimu na mzao wake, na wale walio wa imani hao wamebarikiwa pamoja na nani? Na Ibrahimu. Na wale walio wa Kristo wamekuwa warithi sawa na nini? Na ahadi. Anasema mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Kwa hiyo anasema kama hauna Kristo hauna nini? Hauna Mungu. Mstari wa 13, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Damu ilimwagika wapi? Pale msalabani. Sawa? Anasema mstari wa 14, kwa maana yeye ndiye amani yetu aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akikibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Kitu gani ambacho kilikuwa kimetutenga? Anasema mstari wa 15, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hawa wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Sijui kama hii kitu inaeleweka. Anasema torati ilikuwa imeleta uadui. Pale msalabani kupitia damu yake akaiondoa torati, akaondoa ule uadui, akafanya wale waliokuwa wawili wakawa nini? Mmoja ndani ya nafsi ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo issue ni kukaa ndani ya nani? Ya Kristo, sio kukaa ndani ya torati ya Musa. Na anasema kama hauna Kristo hauna Mungu. Sasa kwa nini watu wanang'ang'ania torati? Huduma ya mauti, Wakorintho wa pili nani 3:7.
Huduma ya adhabu wa Korinto wa pili 3:9. Kwa nini? Na ndio maana Paulo anasema kwenye Wagalatia 3, nani amewaloga? Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa okay. Nimalizie na mstari mmoja wa mwisho. Nikuache utafakari huo. Wakorinto wa kwanza 15 56. Anasema hivi, uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni torati. Sawa? Uchungu wa mauti ni nini? Dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Nikisoma kinyume nyume inasemaje? Torati inaipa nguvu nini? Dhambi. Na dhambi inasababisha nini? Mauti. Kwa hiyo niking'ang'ania torati naangania makosa yangu kufanya nini? Kuonekana. Na makosa yangu yakionekana naishia kwenye nini? Mauti. Tuko sawa? Okay. Kitu cha mwisho nataka kuacha nacho Waibrania, twende Waibrania 1. Nikuulize swali alafu nikuache nalo, tutaonana katika sehemu ya pili ya message. Waibrania 1. Naanza mstari wa kwanza. Anasema hivi, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu. Kumbuka Waibrania walikuwa wanaandikiwa Waibrania, sawa? Walioamini kama sisi. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Swali langu ni hili. Je, unasikiliza manabii wa Torati ama unamsikiliza mwana?
Sikiliza
Maana hilo ndio swali unatakiwa ujue nalo. Shida ya watu wameshindwa kumuelewa Mungu kwa sababu wanasikiliza manabii na Torati badala ya kumsikiliza nani? Mwana. Ngoja nikuonyeshe Petro naye alifanya kosa hilo hilo. Twende Mathayo 17, tufungie hapo. Yesu amekwenda mlimani na wanafunzi wake kuomba. Wakati anaomba mavazi yake akabadilika akang'aa, akatokea Musa na Elia. Sawa? Mathayo 17, nitaanza mstari wa kwanza. Anasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Elia. Naona sawa sawa? Kumbuka Musa anawakilisha Torati.